Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya kuangazia watu wa jamii ya asili. Katika mashinani hii leo tunakwenda nchini Zimbabwe kumulika uhifadhi wa mbegu za kiasili. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo ikiwa ni siku ya watu wa asili tutaelekea nchini Kenya ambapo mada yetu inamulika jamii ya watu wa asili nchini humo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeshitushwa na ongezeko la machafuko yanayowalenga watoto nchini Afghanistan. Taarifa ya saa 72 zilizopita imeonyesha jumla ya watoto 20 wameuawa na wengine 130 kujeruhiwa katika jimbo la Kandahar. Watoto wawili wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika jimbo la Khost, na katika jimbo la Paktia watoto watano wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema hali kama hiyo inaendelea nchini Ethiopia, ambapo katika siku 4 zilizopita watu zaidi ya 200 wameuawa, kati yao 100 wakiwa ni watoto, wakati wa mashambulizi kwenye makazi ya watu walioyakimbia makazi yao katika mkoa wa Afar. Mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kusambaa kwa kasi na kuleta madhara makubwa, na katika maeneo mengine uharibifu uliokwisha tokea hauwezi kurekebishwa angalau kwa sasa, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na jopo la wataalamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi IPCC. Ripoti hiyo iliyotolewa leo na wanasayansi 234 kutoka nchi 66 imemulika jinsi binadamu amesababisha ongezeko la joto duniani katika kiwango kisicho cha kawaida katika miaka 2000 iliyopita. Na baada ya kutolewa ripoti hiyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa taarifa yake kwa vyombo vya habari na kusema ripoti hiyo ni kiashiria cha hali tete kwa binadamu na kusema kengele za maonyo zinazidi kulia na ushahidi ni dhahiri. Amesema kiwango kilichokubalika kimataifa cha kuhakikisha kiwango cha joto hakizidi nyuzi joto 1.5 katika kiwango cha Celsius kama ilivyokuwa kabla ya mapinduzi ya viwanda kinakaribia kuvunjwa kwa kuwa sasa kiwango cha joto kimefikia nyuzi joto 1.2. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni mashinani, tutabisha hodi nchini Zimbabwe kumsikia mkulima na kilio chake cha uhifadhi wa mbegu za kiasili. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya watu wa asili, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa ajili ya kujumuisha, kushirikisha na kupitisha kuundwa kwa mfumo ambao una manufaa ya kijamii na kiuchumi kwa wote. Ni kwa muktadha huo, kauli mbiu ya mwaka huu ni kutomwacha mtu yeyote nyuma, watu wa asili, na wito kwa ajili ya mkataba mpya wa kijamii kwa minajili ya jamii zinashirikiana kwa ajili ya faida za kijamii na kiuchumi. Hii ni kutokana na kwamba katika nchi nyingi watu wa asili waliondolewa katika ardhi zao, tamaduni zao na lugha zao na kutengwa kutoka katika shughuli za kisiasa na kiuchumi na hawakujumuishwa katika mikataba ya kijamii kutoka awali. Je, siku ya leo ina maana gani kwa watu wa jamii za asili? Tuungane na Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya.
Lugha, nyimbo, chakula na hata mavazi ni miongoni mwa utambulisho wa jamii mbalimbali na vile vile jamii za watu wa asili. Leo katika kuungana na watu wa asili katika kuadhimisha siku yao, nimevalia vazi hili ambalo ni vazi la kitamaduni kutoka jamii ya watu wa asili hapa nchini Kenya ya Wamasai.
Na katika makala yetu hii leo tunakutana na Jane Merwes. Yeye ni kutoka jamii ya Wasamburu ambayo ni moja pia ya jamii za watu wa asili hapa nchini Kenya. Tunakwenda moja kwa moja hadi kaunti ya Samburu. Naam, ni shamra shamra za kuadhimisha siku ya watu wa asili, maadhimisho ambayo yamefanyika leo katika kaunti ya Samburu. Mgeni wetu ambaye ameshiriki maadhimisho hayo amesema
Kwa majina naitwa Jane Meriwes, mimi nafanya na shirika la wamama inaitwa Samburu Women Trust. Siku ya leo ni siku muhimu haswa sisi katika jamii ya asili huku Kenya na pia Afrika. Na ukiona kama siku ya leo ni siku muhimu kwa jamii haswa hawa wanaitwa asili indigenous people, enye ushirika la kimataifa imeweza kutenga ili sisi tuweze kukuja kusherekea mila zetu, desturi zetu na pia kuweza kuona kama jamii ya asili ni nini haswa sisi tumeweza kutendewa na serikali zetu, kama kuna bidhaa yenye tumeweza kupata achievement ama kuna issues zenye so far serikali imetusaidia.
hafla imefanyika katika kijiji cha Umoja kilichoko kaunti ya Samburu ambako jamii nyingine za watu wa asili kutoka hapa nchini Kenya wamekusanyika huko.
Leo tuko hapa katika Umoja Women Village, ni grupu ya wamama yenye tuko nao hapa leo kuweza kusherekea na pia kuweza kuonyesha utamaduni zetu, na tuko hapa katika jamii 14 kutoka Kenya. Tuko jamii ya wafugaji, jamii ya wale wanaishi msitu wenye wanaitwa Ogiek, na pia tuko na wale jamii ndogo sana yenye minority yenye wanaita fisher folks yenye wanaishi Loyangalani. Tumeleta hizi jamii pamoja, kitu ya kwanza kuweza kuonyesha mila zetu na desturi yetu tofauti,
Je, wanatuma ujumbe gani kwa serikali kama watu wa jamii ya asili?
kuweza pia kutuma ujumbe muhimu kwa serikali ya Kenya kusema kama sisi kama jamii za asili pia sisi ni watu na lazima tuwe recognized, na lazima pia vitu zingine kama wakati wana develop policy ama masheria lazima pia sisi tuhusike, na lazima hizi sheria iwe inaweza kutusaidia sisi kama jamii za asili. Na pia leo kuleta ile umoja haswa kama sisi jamii wa mama, kuleta umoja tuweze kuongea kusema ni nini tunaweza leta hii umoja. Kama sahii wakati tunaangalia hali ya hewa imebadilika sana, imeweza kuwa na mizozo, imetuathiri kama sisi jamii ya asili. Kwa hivyo pia sisi inaleta hii umoja yetu, diversity, tuweze kuonyesha ile umoja yetu na kuweza kusema ni nini inatusaidia kama jamii ya asili. Asante sana.
Shukrani sana Grace Kaneiya na Jane Meriwas kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tunakwenda Zimbabwe kwa mkulima akipazia sauti uhifadhi wa mbegu za asili kama njia ya kuwa na uendelevu katika uzalishaji wa chakula.
My name is Liseli Mate, one of the farmers in Tsholotsho. We are growing this variety, Yaga Yaga.
Naitwa Lisele Mate, mmoja wa wakulima Tsholotsho nchini Zimbabwe. Tunalima mtama huu aina ya yagayaga.
We like this variety because it is tasty.
Tunapenda aina hii kwa sababu ina ladha.
The other thing, this variety is not attacked by birds.
Kitu kingine, ndege hawapendi aina hii ya mtama.
And the other thing, this variety is tall enough and it cannot be cross-pollinated as compared to other sorghum varieties.
Pia mbegu hii ni ndefu sana kiasi kwamba haiwezi kuchanganywa kwenye uchavuaji na mbegu nyingine za mtama. Kwa hivyo tunahamasisha wakulima na wadau wengine kwenye kilimo kuendelea kulinda na kuhifadhi mbegu hii na tuihifadhi kwenye benki yetu ya mbegu ili tusongeshe aina mbalimbali za vyakula.
By this enlarge, we are encouraging farmers and the other food diversity.
Tunashukuru sana Lisela, na bila shaka wakulima na wadau wataitikia wito wako. Na kufikia hapo basi sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.